Kitu, lakini tutajua.
Niache ni mwenyewe taratibu.
Nakwambia vipi? Huyu niacheni mimi nimmalize mwenyewe. Nyinyi tatizo mnapenda mtakosa kufuata sheria. Sasa hivi haja sheria mimi nakata mimi naua afu mimi natembea. Yaani wakasumbua sana wananchi huyo. Tuchukue kamba tumfuke huyo.
Nasikia amani sana leo. Yaani leo nitakula vizuri, nitakunywa maji. Naona leo nitaishi vizuri.
Kamba kwa. Lete kamba, lete kamba. Yaani unatesa.
Kamba hizi, kamba hizi.
Ngoja
Atusumbua sana huyu mbavu.
Yaani hapa ninasikia amani. Ninasikia amani kweli kwenye moyo wangu.
Huyu anatuchezea sisi.
Kelele kwa.
Sisi
wewe. Yaani nyinyi ndio mnapenda nani? Mimi mngeniachia mimi ningemmaliza hapa hapa. Mnapenda sheria watu. Huyu tungempeleka ukafa. Au nikate tumbo yenyewe.
Niacheni mwenyewe huyu.
Katusumbua sana huyu.
Siku silali.
Yaani yule ni mkina. Huyu. Huyu. Oya. Oya, hebu mwekeni kwanza chini. Weka kwanza, weka chini kwanza. Mnambeba kama shetani kwa tunambeba tunamlea kuna katika shauri wananchi kibao. Huyu hakuna kumpeleka sehemu yote. Niacheni hapa pembeni nimalize. Toka kule tunambeba tunamkimbiza kama mwali, tunampeleka kama mwali kwa nini?
Hapana.
Tulia tulia tulia, mimi namaliza. Tulia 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 nimalize, tulia nimalize.
Subiri kwanza. Huyu tumpeleke kule kwanza kwa ushahidi. Tupate kwanza ushahidi kule serikali za mitaa. Wananchi ndio wanafanya maamuzi.
Ushahidi ndio naotoa mimi hapa. Wewe ngoja huyu.
Hapana.
Wewe. Nyinyi mnapenda kuleta ustaarabu wa kijinga jinga hapa. Huyo mimi namaliza. Yaani unampeleka kama mwali. Toka unambeba unamlea unamlea. Kausha wananchi wangapi?
Sawa, nimekuelewa.
Nipe panga langu, nipe panga langu.
Nimekuelewa.
Nipe panga langu. Yaani huyu.
So ndo huyu.
Huyu.
Eh? Sasa tutakuwa na amani katika kijiji chetu eh? Sasa hivi tutakuwa na furaha, si ndio?
Ndio huyu.
Amani imepatikana.
Ndio.
Wewe binti wewe. Wewe binti. Subiri, umesikia? Tulia kwanza huku. Unajua katufanyia mangapi huyu? Eh? Unajua katufanyia mangapi? Unajua dhambi zake huyu? Eh? Sasa hivi zamu yake imeshafika. Mwisho wake umeshafika. Na wafanyaji maamuzi wananchi. Sawa mjomba? Sawa. Mjomba tulia mwanangu, umesikia? Tulia mwanangu. Mimi nipo nitakusimamia, sawa? Mimi nitakulea mwenyewe, nitakusimamia. Dada.
Kaka. Huyu hana makosa, makosa nayo mimi. Mimi ndo mwenye makosa. Mimi ndo mwenye makosa. Ndiyo kaka, mimi ndo mwenye makosa. Kwa sababu nimeingia kwenye chama.
Chama?
CCM?
Hapana.
Kafu?
Hapana, chama cha wachawi. Mimi ndiye niliyemfunga huyu mwanangu asifanikiwe kwa lolote. Akifanya kazi asifanikiwe. Mipango yake yote, kila anachofanya asifanikiwe. Mimi ndo niliyomfunga, niliyomfanyia yote hayo. Kwa hiyo alipogundua ndo akaamua kufanya hivi alivyokuwa anafanya. Mwanangu, naomba unisamehe kwa yote. Na kuanzia sasa hivi mimi uchawi basi naacha, sio ni faida zaidi ya hasara. Naomba mnisamehe jamani, ndugu zangu, kakaangu, naomba mnisamehe.
Kwa hiyo chanzo chote ni wewe?